Mwenyekiti, karibu sana Murtaza Mangungu. Yes, zoezi linalokwenda kufanyika hapa ni kuhitimisha shughuli yetu na inakuwa ni zoezi la kipekee. Yale mambo ya kukabidhiana cheki ndefu imepitwa na wakati. This time around tunafanya kidigitali zaidi. Fedha hizi zinakwenda kukabidhiwa kwa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba, na kwa mantiki hiyo nimkaribishe mdhamini wa klabu ya Simba Bwana Adam Mgoi, tuje tumkabidhi fedha hizi. Karibu sana. Mali zote za Simba zinazohamishika na zisizohamishika ziko chini ya wadhamini. Kwa hiyo mpunga huu ni lazima tumkabidhi mdhamini. Asanteni sana. Mnaweza mkaendelea. Oh, wajumbe wa bodi, nanyi mpande kwenye stage kwa ajili ya kupata picha ya kumbukumbu. Mkikaa kwenye bodi mnakumbushana kwamba tumeingiza bilioni 26. Karibu Suleiman Harun, Octavian Mshiu, Asha Baraka, Hussein Kita pamoja wote muje kuingia kwenye historia hii ambayo katika utawala wenu mmeitengeneza Simba bora, Simba imara, hatimaye thamani imepanda, na hii leo tunachukua mzigo mrefu. Sogeni mbele kidogo kwa ajili ya picha nzuri. Hassan Kikosi, waongozi wenzio kwenye kupata picha nzuri. Fedha kama hizi utaziona kwenye miradi mikubwa ya serikali ya barabara, miradi mikubwa ya serikali ya madaraja, lakini hii leo fedha kama hizi unaziona ndani ya klabu ya mpira wa miguu. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Kutoka M-Bet shareholders, karibuni nanyi mpate picha pamoja. Kwa hali ya nchi hii ilivyo ya kiushindani, lakini Diresh ameamua kuweka Simba pesa, amechagua pesa na sio mapenzi.
Angeiweka pesa yake mahala pengine popote Tanzania hii, ingekuwa ni upotevu wa fedha na M-Bet wasingemwelewa. Tunaendelea. Bilioni 26. Ukisikia mradi wa barabara kilomita 3 basi ndio fedha zake huwa ni hizo, lakini leo kilomita 13 ndio bilioni 26, lakini leo tunakwenda kumlipa mshahara Augustine Okrah kwa bilioni 26 kutoka M-Bet. Maneno yako mengi eh? Haya, kutoka TRA, bodi ya ligi pamoja na michezo ya kubahatisha, mkurugenzi, karibu sana tupate picha pamoja, ibaki kama kumbukumbu kwamba Simba imeingiza fedha nyingi mwaka huu. Kila mtu atapiga picha. Unajua ukiwa na hela nyingi lazima uringe, na hela ina kelele. Uwanja wa Benjamin Mkapa umejengwa kwa bilioni 56 kama sikosei. Hii ni bilioni 26. Mtakuwa mmeelewaelewa eh? Asanteni sana. Sasa yes, sponsors wa Simba, Emirates Aluminium Profile, ndugu yangu Issa Maida, Sunderland the only one, karibu sana pate picha.